Kwanza nianze kwa kuwakaribisha kwenye shule yetu pendwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, shule bora kabisa katika mkoa wetu wa Ruvuma, ambayo ni shule ya mchepuo wa sayansi na inatarajiwa mwaka huu kufunguliwa kuanzia mwezi Julai huu, na kwa kuanzia tunatazamia kuwa na wanafunzi wa michepuo kama mitano, ambapo tutakuwa na wanafunzi 200. Kila mchepuo ama taasisi itakuwa na wanafunzi 40. Kwa maana hiyo, kwa taasisi tano tunatazamia kuwa na wanafunzi 200.
Output itakuwa ni nzuri kutokana na maabara zimejengwa kwa kisasa, kuna maabara ya kompyuta. Kwa automatic mtoto akitoka hapa atakuwa anajua jinsi ya kutumia kompyuta tofauti na shule zingine ambazo hazina kompyuta. Faida kwa mwalimu hapa, kwanza kuna nyumba za walimu. Nyumba za walimu zipo, zimejengwa kwa kisasa. Kwa hiyo mwalimu atakayefundisha hapa ataenjoy kutokana na majengo ni ya kisasa.
Huu mradi wenyewe kiujumla ni mkubwa, na mimi hapa ninayeongea ni mwananchi wa kawaida. Miradi kama hii mara ya kwanza tumezoea kuona wanasimamia watu ambao tofauti na sisi wenyewe wazawa, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais ametuamini sisi wazawa na kushuhudia kinachofanyika hapa, kuhakikisha kwamba fedha inaenda na inatumika kama yeye Mheshimiwa Rais alivyotaka kwa manufaa ya watu wa Namtumbo.
Yaani namshukuru kwanza Mama Samia kuikumbuka wilaya Namtumbo ambacho hatukutegemea kama angeweza mama kuikumbuka Namtumbo. Nashukuru sana sana zidi ya wale wenye watoto wa kike. Naamini kuna faida kubwa sana kwa sababu kama mimi mzazi hivi nilivyozaa mtoto wa kike kama huyu niliombeba, hata kama angekuwa na ufaulu fulani labda nisingeweza kumpeleka huko mbele nikapata changamoto ya nauli na nini na mambo mengine. Lakini namshukuru Mungu, mamangu Mama Samia ameangalia mbali zaidi, ametuletea huu mradi. Nashukuru sana.
Ni shule mpya inayotarajia kupokea wanafunzi karibu 1,080. Shule hii itakapoanza kufanya kazi, tutapata yani wanafunzi wengi wa kike, kwa sababu inalenga kuchukua wanafunzi wa kike tu. Wanafunzi wengi wa kike wale ambao pengine walikuwa wanakosa nafasi ya shule wataweza kupata nafasi katika shule yetu, kwa maana kwamba udahili wa wanafunzi hasa wa kike itakuwa imeongezeka. Lakini pia kwa jamii ya Namtumbo itanufaika, kwa mfano kama hawa watu wafanyabiashara, wanafunzi hao watakapokuwa wanafika, basi watanunua bidhaa za shule toka kwao. Hili nalo litakuwa limesaidia sana ukuaji wa Namtumbo yetu.